Mtazamaji wa MCL Digital, huyo ni kipa wa Azam Ahamada. Ni namna ambavyo mashabiki baadhi wamefurahia kazi yake, wengine wanaomba kupiga naye picha wakimsindikiza mpaka kwenye gari la Azam FC ambapo anapanda kwa ajili ya kuondoka. Angalia tukio zima lilivyokuwa. Pia utufafanulie kidogo hili, tumeona baada ya benchi la ufundi kufanya mabadiliko, kuna mchezaji wenu ambaye alitoka moja kwa moja, labda nini pia kimejiri, kama utakuwa umeona kwa ukaribu kilichotokea?
Yalifanyika mabadiliko, mchezaji hakufurahia mabadiliko. Hakufurahia sio kwa sababu alikuwa na hasira na mwalimu. Aliamini kwamba bado alikuwa na cha kutoa uwanjani. Basi maanake hao ni mapenzi kwa timu na sisi tunapenda hiyo kitu. Unapenda mchezaji mwenye aina fulani hivi, kwenye character fulani hivi, unasema strong character. Yaani ambaye anaamini kwamba yeye ni mshindani, anaweza akafanya kitu muda wote. Kwa hiyo ni kiburi fulani kizuri kwenye mpira ambacho kinaifanya timu iweze kusonga mbele. Unakuwa na wachezaji kama wale, unaweza kusonga mbele, lakini ni vitu ambavyo vinaeleweka. Mtu katoka jasho jingi uwanjani anakuwa yuko out of control. Inatokea hiyo kitu. Ni vitu vidogo tu, yani sasa hivi ishaisha, wala sio issue kubwa sana.
Labda kwa ujumla kiufundi, unaona nyie mliwazidi wapi Yanga na Yanga pia walikuwa bora wapi?
Timu zote zilikuwa nzuri uwanjani, cheza vizuri kwa plani ambazo kwa zimeangalia, lakini na wachezaji walijitoa sana. Nadhani ni matokeo ambayo yako fair. Yako fair kwa maana kwamba kila mtu alistahili hicho alichokipata. Wenzetu walikuwa bora zaidi kipindi cha pili. Sisi tulishika sana game kipindi cha kwanza, tulishika sana, tungeweza kuamua kipindi cha kwanza. Tulifunga njia zao zote, hawakupata sana nafasi za kutengeneza kama kawaida yao wanavyokuwa, na tungeweza kama tungetumia nafasi vizuri tungeshinda huu mchezo. Lakini matokeo yako sawa sawa na ni jambo zuri kwetu.
Labda baada ya hapo utupe ratiba ya timu itakuwaje?
Tumemaliza mchezo leo. Kesho wachezaji wanapumzika. Kesho kutwa tutawatambulisha wachezaji kwa kocha mpya ambaye amekuja. Alafu itaanza program ya zoezi kwa sababu tuna mchezo baada ya hapa Mbeya tarehe 13 14 hivi. Kwa hiyo huo ndio mchezo wa pili ambao tuna baada ya kutoka huu, baada ya ligi kurejea, huo mchezo wa pili tutakwenda kucheza mchezo huo. Kuna kipande kidogo hapa kirefu ambacho mwalimu mpya anaweza akakitumia kuelewa wachezaji wake, lakini hiyo yote itategemea na vibali vya serikali kwa sababu huyu ni mwalimu wa kutoka nje, kwa hiyo lazima vibali vya serikali vifuatiliwe. Kwa hiyo vikikaa sawa sawa ataanza kazi.
Tunashukuru sana.
Asante.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.